Kwa ufupi, James anaendelea vizuri. James anaendelea vizuri, tunashukuru Mungu. Alianza matibabu madogo madogo kwenye timu yetu, madokta walikuwa wanamhudumia na sasa hivi yupo tu nyumbani amepumzika. Na kingine pia alienda kucheki mguu wake kwa vipimo vikubwa, aliingia kwenye vipimo vikubwa wakamwangalia, wakakuta kweli ana tatizo, sio dogo, sio dogo sana na wala sio kubwa sana, lakini dokta mkuu alipata udhuru kidogo, alisafiri, hayupo mji huu, ameenda mji mwingine. Kwa hiyo anarudi ndani ya wiki hii. Mungu akipenda, akisharudi ataangalia ile tatizo lake, ataangalia kupitia yale majibu ya MRI ambayo amepima, yale ndio atampa majibu kwamba James anatakiwa afanyie upasuaji au yani inamaanisha operation, au atamfanyia medical nyingine yenyewe, yani matibabu mengine yenyewe atamfanyia wanayojua wao. Kwa hiyo tunasubiri tu huyo daktari afike ili aweze kuangalia yale majibu ambayo yeye ameyapima. Kwa hiyo hicho ndio tunachosubiria kutoka kwa huyo daktari. Kwa hiyo Tanzania wajue kwamba James yuko vizuri, na hata timu kwa ujumla, timu yake KMC na viongozi kwa ujumla wote wazidi tu kumwombea dogo ili arudi katika hali yake alikavu, sababu naamini tunaamini atarudi katika hali yake ambayo alikuwa nayo mwanzo. Unajua hakuna mtu ambaye anapenda maumivu, hasa sisi wachezaji, lakini naamini kwa uwezo wa Mungu atarudi na atarecover na ataitumikia timu yake, Kwa hiyo mimi kama kaka yake siwezi kuacha hili lipite, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kushirikiana na timu yangu kwa ujumla ili tuweze kumsaidia dogo arudi katika hali yake. Ila kwa in short yuko vizuri, anaendelea vizuri, ila tunamsubiria tu huyo dokta aweze kutoa majibu ya mwisho. Hicho ndio kikubwa tunachokisubiria, lakini wenyewe wanaposema atarudi ndani ya wiki hii walivyowasiliana naye.